Asanteni sana.
Vile your president hapa na kuna sheria kwa president yuko hapa, tukwambie ukweli, kujitolea huko. Ukitoka hapa tafadhali hakikisheni yale yote ambayo tumezungumza kwa sheria. Kwa hiyo sheria ile kampuni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu.
So kwa hayo mengi na machache, mimi nataka kwa niko na namba ya president hapa because wanani respect kama kiongozi. So tell the OCS to respect those leaders wenye wako hapo chini wanafanya nao kazi. Hawa viongozi ndio watawafungia, watawasaidia hata kama wangekuwa wanasikizana hiyo maandamano.
Inua mkono hivi. Inua kidogo. Simama vizuri. Simama vizuri. Arusha moja. Mbili. Patia president. Thank you.
Pengine sasa nataka kuachia president atuambie from hapa tunafanya nini. Na sasa naomba kwa hayo mengi.
It is a regional problem. Hii wizi wakati ilianza, ukiangalia vizuri, it is only within this stretch that borders Tanzania. Hapa tu pande hii ndio wizi iko mingi. Ukiingia ingia ndani inapungua, ukienda karibu na border areas hivi inapanda. Kwa hivyo tuseme, because this is a special problem ya watu wa pande hii, mtutafutie, Mr. President, a solution ya hapa. Usitengeneze shida kubwa ya national, tafuta solution ya watu wa area hii kidogo. Hii ichukuliwe kama shida ya eneo ya mpaka wa Kenya na Tanzania pande hii.
Kuna hiyo issue ambayo tumepata hapa kubwa sana ya ambayo inatoza usalama ni mambo ya boda hapa, ambapo pikipiki inaibiwa Kenya inapelekwa Uganda, inapelekwa Tanzania pale kwa boda. So tunataka kuongea na mimi nitaenda niongee na Deputy Inspector General Police tuweze kuona kwamba border patrol ambayo iko pale wanatumia mbinu gani kuona zile pikipiki ambazo zinatoka Kenya zikivuka, haswa zile zinapita usiku, ni criteria gani ambayo watatumia kuhakikisha kwamba wana minimize hiyo movement ya hizo mapikipiki ya kwenda huko usiku, kwa maana pikipiki zote ambazo zinapita hapo usiku ni za wizi, either zimeibiwa ama zimebeba wezi ambao wanatoka kuiba huku Kenya. So lazima tukue makini sana hapo kwa border patrols na border control, wahakikishe na zile roadblocks ambazo zimewekwa pale, maaskari wakuwe makini zaidi ndio tuweze kuprotect vijana wetu Kenya, kwa sababu hapa nimepata vijana wengi sana wameuliwa, pikipiki zimepotea na zote wanasema zinaelekea Tanzania. Na pia tuko na ripoti ule mwizi mkuu mwenye anaweka zile mapikipiki huko, tumepata jina yake na tutahakikisha kwamba tunafanya na serikali waende wajue yeye anafanya kazi gani pale na hizo pikipiki ambazo zinaibwa zinaenda kwake ama namna gani. Katika hii eneo Makueni around 24 motorbikes, na wale vijana ambao wameuliwa na hawa majambazi ni 6, na hiyo namba pengine hata sasa hivi kuna wengine watauliwa. So ni vile tutafanya kazi na polisi kuhakikisha kwamba hii namba ina reduce. Hakuna mwananchi haswa Mkenya hata mmoja anayestahili kufa kwa kiunyama kwa kuuliwa kwa sababu ya mtu kumnyang'anya mali yake. So hii ni kama janga, kupoteza watu 6 si jambo ndogo, na ndio maana tunataka tushikane na Minister of Interior tuhakikishe kwamba tunaweka usalama kwa wananchi wetu wa Kenya.
Yenyewe ya kufanya hii maandamano ilikuwa ni kutoona huduma ya serikali ikifanya kazi, ikishika mambo yetu kwa kazi. Shida ingine ni ilikuwa ya kupoteza pikipiki ovyo ovyo, hiyo mambo ya insecurity na vijana wetu kuuawa. Hiyo ndio ilitufanya tukasirike. Na hata siku hizi, hata leo na siku zingine tunauliza serikali isikuwe hata siku moja tupoteze mtu, uhai wa mtu ni wa muhimu.
Informers wa hao wezi ni wenye tumesimama na wao stage. Hakuna mtu anaweza toka Nairobi aje direct akuja niibie mimi Kapapa pikipiki kama anijui. Kwa hivyo tumekubaliana sisi kama watu wa bodaboda lazima kwanza tujiangalie mimi ni nani na nimetoka wapi.
Tumelaani kampuni ya watu. Kuanzia leo watu imehamishwa nchi ya Kenya.
Hapo hapo. Kamwana gu, kamwana gu.
Naenda kukuta wewe.
Vaingwa kindu masiendi no momosa. Watutia kuno andu watune.